Good morning, karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Leo ikiwa ni Ijumaa, karibu tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania katika kurasa za mbele, lakini pia tuweze kupitia katika kurasa za nyuma kuweza kufahamu ni habari zipi ambazo zimepewa kipaumbele leo katika magazeti ya hapa nchini, ikiwa leo ni tarehe 13 ya mwezi wa 12 mwaka 2019, tunakimbizana kumaliza mwaka. Najua shamra shamra za Merry Christmas and Happy New Year tayari zimeshaanza. Gazeti la Uhuru kweli daima linatuambia kanisa lenye masharti ya ajabu nchini ni la kwanza kuanzishwa duniani na makao yake makuu yako Tanzania katika kijiji cha Kisanga. Mwanzilishi wa kanisa hilo alitiwa gerezani mwaka 1982 kwa kupatikana na kosa la kuiba kuku wa kienyeji. 35,000 za TASAF za mtoa mjane umaskini. Rais Magufuli aanika utajiri wa CCM, asema ndege iliyokamatwa Canada imeachiwa kutua rasmi Mwanza. Kili Stars Heroes hesabu kali. Usajili Yanga kuanza na hawa, Lipuli kumpima Mbelgiji Simba. Hili ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Mbowe atangaza mkakati mzito wa kuikabili CCM. Asema kwa sasa hawahitaji mikutano ya hadhara kufanya siasa. Ajivunia mbinu 1001, atamba wamebadili mbinu za mapambano. Bombadia yaachiwa Canada kutua Mwanza. Magufuli aanika hujuma zinazofanywa dhidi ya jitihada za serikali, hawataja wahusika. RC aondoa adhabu ya viboko. DC Kaliua afichua tuhuma za rushwa, ni habari katika gazeti la Majira. Simba waanza tambo ujio wa kocha mpya, wasema muda utaongea. Yanga kuendelea kufyeka nyota wa kigeni. Hili ni gazeti la Majira. Gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, Mbowe atoa adhari uchaguzi mkuu 2020, aonya yakitokea kama ya serikali za mitaa UN itahusika. Mdee alia uwakilishi mdogo wanawake. Maalim Seif awaponza ma-RPC Zanzibar huko. Wakuu bodi za taasisi 196 za umma kikangoni. Daktari aeleza athari kiafya kutokunywa maji. Haya, kwa wale wavivu kunywa maji, gazeti la Nipashe leo lina athari. Molinga aituliza Yanga, panga la wazawa laja. Kocha Sven kukua na viatu vyake Simba, akusanya kijiji Bunju mazoezini akiwasoma wachezaji kumwaga sera zake leo. Habari Leo linatuambia JPM watoa mwelekeo wa CCM 2020 2025. TADB yaongeza mikopo mazao manne ya kimkakati. Bombadia mpya iliyozuiliwa Canada kutua Mwanza kesho. Siku 40 hatari kwa vigogo wa mashirika ya umma. Malinzi aanzia kanisani. Mchunga ampa somo Msola. Lei Kigosi kumsaidia Mama Kanumba. Ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mwananchi linatuambia Magufuli aonya CCM kuanguka. Vifungashio pasua kichwa mauzo ya korosho. Mbowe afungua makucha Chadema, agusia timua timua. Ndege iliyokamatwa Canada yaachiwa kutua Mwanza, lakini Taifa Stars wapewa viwanja Dodoma. Sinema ya kina Malinzi walivyoondoka gerezani. Kocha mpya Simba gumzo Instagram. Gazeti la Ijumaa, giza nene, Amo atakiwa kufanya kafara kiapo cha Diamond. Mkuu wa wilaya anika sababu za kumsweka trafiki mahabusu, asota ndani siku mbili. RPC aongea na Ijumaa. Mtihani mzito kwa kocha kwa Luxembourg, wakati Neymar awekwa sokoni, usajili wa Lampard utakuwa hivi. Ni gazeti la Ijumaa hilo leo, kwa kuna habari za michezo pia. Gazeti la Mwanaspoti, umesikia winga Udisonko kutua Yanga ni yule aliyeitungua Simba Taifa, mwenyewe afunguka Tarik ndani. Ameanza kocha gumzo, kocha mpya Simba gumzo kila kona. Nyota Stars kicheko viwanja vya JPM Dom. Fundi Mbappe kwa nyavu, Messi Ronaldo wakasome. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania katika kurasa za mbele, lakini pia katika kurasa za nyuma.